Subscribe Miujiza TV.
Alright, ni aje mwana Miujiza Television, ni aje Mtanzania. Of course, leo ni miongoni mwa siku kubwa ambazo tumekuja kushuhudia mchezo mkubwa wa Simba dhidi ya Namungo na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, na hapa nipo na K tunaenda kupiga story mwenye Simba yake mwenyewe. Habari?
Safi.
Naona mwanangu umepoa sana.
Eh, niambie.
Game ilikuwaje?
Fresh.
Simba Sports Club leo
Ya watu hii kaka.
Simba Sports Club leo wameibuka na ushindi. Hii kwako ina taswira gani?
Ni ushindi mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Timu yetu inaendelea kupata confidence kadri ya siku ambazo zinaendelea. Kwa hiyo hili ni swala la kuendelea kujenga timu, hicho ndio ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza timu yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata. Tunaendelea kupambania malengo ambayo tumejiwekea.
Yeah, licha ya kuwa na mchezo mzuri leo kuibuka na mabao 3-0, lakini tumeshuhudia michezo mingi ikiwa migumu kwenu. Hii inaleta taswira gani na nyie mkiwa kama title contenders ambao tunawatazama katika ligi yetu ya NBC Premier League?
Actually ligi ni ngumu, hakuna ligi nyepesi. Timu zote zimesajili, timu zote zinataka kupata matokeo. Kwa hiyo unachokiona ndio uhalisia wa ligi yetu. Kwa hiyo wala hakuna kitu kingine chochote. Kikubwa ni kwamba hata wao wanavyokuja hawaji kwa ajili ya kufungwa, wanakuja kwa ajili ya kupambana kuweza kushinda.
Okay, mtani wenu kesho na game. Alafu na tunajua kabisa kuna namna hivi aliwaadhibu katika mechi ile iliyopita kabisa mkipoteza kwa goli 1-0, na tunaona kwamba gap inazidi kuwa kubwa. Unaambia nini mashabiki ambao wanakuwa na hofu kwamba tumeshapoteza game na vitu kama hivyo na gap linakuwa kubwa?
Nafikiri sisi tumeshinda mechi yetu ya leo, tunasubiri mechi ya tarehe 28. Kama kuna watu wengine wanacheza kesho, basi wacha wacheze, lakini sisi tumeshinda mechi yetu leo. Tunadili na timu zetu, tunadili na wachezaji wetu. Kwa hiyo kama kuna watu wanacheza kesho wataulizwa mashabiki wao, lakini sisi tunazungumzia timu yetu. Tumemaliza mchezo, tumepata alama 3, alhamdulillah, tunarudi kujipanga na mechi nyingine.
Game ilikuwa on fire kwenye ground. Ni nani ambaye wewe unadhani anaweza akawa mchezaji wako bora siku ya leo?
Nafikiri wachezaji wote wamepambana sana. Ukiangalia mechi zetu ni back to back, back to back, back to back. Kwa hiyo hongera kwa wachezaji, wamekuwa wakipambana kwa muda mrefu. Mwalimu anatoa nafasi kila mchezaji kumpa muda wake ili aweze kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi kila mchezaji, teamwork imeonekana, wachezaji wamepambana, tumepata matokeo.
Shukrani bana.
Asante sana.
Thank you for your time.
Haina noma.
Mtazamaji wa Miujiza Television, tulikuwa na K na of course amezungumza mengi kuhusiana na game ya leo, na sisi nakwambia tunaendelea kupatia updates kila kuchako leo, au sio bana? Endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Dickens Mkolongo 201 Alpha Generation kwenye Instagram, mpaka wakati mwingine tena.